Mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV? Kama kawaida jukumu lako ni moja tu, kusubscribe, ku like, ku comment, lakini pia kushare na washikaji zako waje kuenjoy na vitu mbalimbali ambavyo vinapatikana hapa kupitia Mwendokasi TV. Tufollow pia kupitia Instagram @MwendokasiTV. Mimi naitwa Falcon. Kila siku ni jukumu langu kuletea habari mbalimbali. Pale Instagram natumia Falcon Life _, itakuwa ni jambo la msingi zaidi kwa wewe kuweza kuja na kujionea mengi ambayo yanapatikana pale. Sasa ni furaha ya kila mzazi kuona mwanae akipiga hatua, kupiga step moja kwenye maisha yake, kupata maendeleo fulani. Basi mzazi huwa anafurahi, especially bi mkubwa au mama huwa anafurahi sana anapoona mwanae anapiga hatua, na hii pia ipo kwa mama wa mastaa mbalimbali. Na leo nataka tumzungumzie mama yake Diamond Platnumz, Bibi Sandra aka Mama Dangote, ambaye ameonyeshwa kufurahishwa na tukio la mwanae kuweza kumiliki ndege, au sio bana? Kwanza nikikumbusha, jana Diamond, takumbuka, alifanya moja kati ya interview aliyofanya Ujerumani, alikiri kwamba tayari ameshanunua ndege, japo bado hatujaiona, hatujafahamu ni aina gani na thamani kiasi gani, lakini tayari amethibitisha kununua ndege kama ambavyo aliahidi mapema mwaka huu kwamba atanunua ndege yake binafsi. Sasa kupitia kwa Instagram, Mama Dangote ameposti ile story ambayo ilipostiwa kupitia Wasafi TV screenshot, then akaandika alhamdulillah, Mungu mkubwa, leo hii unamiliki ndege nasibu. Akamtagi Diamond Platnumz akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua ambayo mwanae amepiga kupitia maisha yake ya mziki ambayo ameweza kumfanikishia yeye kuweza kumiliki vitu mbalimbali, ikiwemo kile kikubwa zaidi ambacho tunakizungumza sasa hivi cha Diamond kuweza kumiliki ndege. Takumbuka bana, bondi ya Diamond na mama yake ni moja kati ya bond ambazo ni kubwa sana. Diamond na mama yake ni watu ambao wanaonekana kuwa karibu sana, watu ambao wanaonekana kupendana sana, na hata juzi wakati wa birthday ya mama yake Diamond, japo Diamond hayupo, yuko zake Ulaya ambako anaendelea kufanya show zake, Diamond alimzawadia mama yake zawadi ya shilingi milioni 20 za Kitanzania ambazo zilikabidhiwa au zilikuja kuwakilishwa na brother yake Diamond Platnumz, ndugu yake ambaye pia ni official DJs wa Diamond Platnumz, mtu mzima Romy Jones ndio ambaye alienda kuzikabidhi wakati wa birthday hiyo iliyofanyika nyumbani kwa dada wa Diamond kwa maana Esma Platnumz. Wakati huo mama yake Diamond hakuwa na mpango kufanya birthday, lakini walimsurprise kwenye hiyo sherehe. So pia Diamond akaamua kumpa ndugu yake milioni 20 aje kumzawadia mama yake kama zawadi ya birthday, kwa sababu mama aligoma kutoka. Mama aliamua safari aende sehemu fulani Zanzibar, hata Ngorongoro, Serengeti, akaenda akaenjoy, lakini aligoma. So Diamond akaona ni vizuri kumfikishia mama yake zawadi aina ya fedha ambazo ni shilingi za Kitanzania milioni 20, so akaenjoy nazo kwa namna moja au nyingine. Lakini leo amemshukuru Mungu kwa mwanae kuweza kumiliki ndege. Tuambie wewe hapo ni kitu gani ambacho ulikinunua mama yako alimshukuru sana Mungu kwa wewe kuweza kupiga hiyo hatua. Tuambie, acha comment yako hapo, subscribe, like, share. Washtue pia na washikaji zako waje kufahamu vitu mbalimbali ambavyo vinapatikana hapa kupitia Instagram pia Mwendokasi TV. Mimi naitwa Falcon. Pale Instagram pia unaweza kunifollow @falconlife_. Itakuwa ni jambo noma sana kwa wewe kuweza kufanya. Ladies and gentlemen, boys and girls, for now mimi naomba ni sign out.